DW Kinaga Ubaga.
Karibu msikilizaji wa Deutsche Welle popote pale ulipo. Mimi naitwa Mohamed Khelef na hiki ni Kinaga Ubaga. Uandikishaji katika daftari la kudumu la wapigakura kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025 Oktoba unaendelea visiwani Zanzibar, na bila shaka utakuwa pamoja na uchaguzi mkuu wa Tanzania kwa ujumla wake. Chama kikuu cha upinzani kwa upande wa Zanzibar, ACT Wazalendo, ambacho pia ni mshirika mdogo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, kinalalamikia zoezi zima la uandikishaji kikisema kwamba kuna mazingira ambayo yanaonyesha kuto kuwepo kwa haki na usawa. Kuchanganua swala lenyewe, vipi linakwenda, malalamiko ni yepi na kipi ni kipi, tumemwalika hapa leo naibu katibu mkuu wa chama hicho upande wa Zanzibar, Bwana Omar Ali Shehe. Bwana Omar, karibu sana kwenye Kinaga Ubaga.
Asante sana, nashukuru. Asante.
Naam, kipi ambacho kinaendelea sasa katika uandikishaji wa wapigakura na upi ni mtazamo wa chama chako?
Kiujumla zoezi linaendelea na mambo yaliyobainika ni kama yafuatayo. Kwanza, kuna changamoto kubwa ya makisio ya Tume ya Uchaguzi. Tume ya Uchaguzi imetoa makisio ambayo matarajio yao ya uandikishaji katika kila wilaya kati ya wilaya za Zanzibar, lakini kitu ambacho kinatupa mashaka ni kwamba sasa hivi idadi ya makisio ya Tume ya Uchaguzi inakuwa baadhi ya majimbo na baadhi ya mikoa inakuwa ni mara mbili zaidi ya kile kilichokisiwa. Kwa hiyo hilo linatupa mashaka kwamba tume walitumia fomula gani, walitumia methodology gani iliyopelekea mpaka baadhi ya majimbo wapiga kura kuandikishwa kwa zaidi ya 200%.
Unakusudia baadhi ya majimbo kwa maana kote Pemba na Unguja, au kwa maana ya Pemba peke yake au Unguja peke yake?
Kwa maana ya mkoa wa Kusini Pemba, Chake Chake na Mkoani, na mkoa wa Kaskazini Unguja imekwenda katika wilaya ya Kaskazini A na Kaskazini B. Kumekuwa na ongezeko kubwa sana la idadi ya waliokadiriwa kuandikishwa katika upigaji kura. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hilo limechangiwa na utoaji wa zeni vitambulisho vile vya Uzanzibari mkazi. Kama unavyojua kwamba ili uandikishwe katika daftari ni sharti uwe na kitambulisho cha Zanzibari mkazi. Sasa tunachokishuhudia katika maeneo hayo, ukiacha mbali mkoa wa Kusini, Kaskazini Pemba, katika mikoa hii mingine iliyobakia, kwa kweli kuna utolewaji wa vitambulisho vya Zanzibari mkazi kiholela. Tunashuhudia yanayoendelea kwamba sasa hivi katika masheha na manaibu masheha, vijana wana Chama cha Mapinduzi wanakuwa na makapu na wanakuwa na mabahasha ya vitambulisho vya Zanzibari mkazi na huvitoa wazi wazi bila kificho katika maeneo ya vituo vya kujiandikisha wapiga kura na matawi ya CCM yaliyo karibu na vituo hivyo.
Na wanaopewa, manake ikiwa unasema kwamba kuna utolewaji vitambulisho vya kiholela, je, wanaopewa vitambulisho ni vyao au anapewa mtu ambaye kitambulisho si chake?
Wanapewa vitambulisho ambavyo si vyao, kwa sababu tulichokishuhudia hasa katika mkoa huu wa Magharibi A juzi na jana ni kwamba hata wenye vitambulisho vya NIDA wanakwenda katika vituo na kujiandikisha. Kwa hiyo wanaopewa hawa ni wengi, wanabainika kwamba si vitambulisho vyao. Hivi vitambulisho sasa hivi vimepoteza udhibiti. Idara inayohusika na vitambulisho vya Zanzibar sasa hivi imepoteza udhibiti wa kuvidhibiti vitambulisho hivi, na sasa hivi vinatolewa kiholela katika matawi, katika maeneo ya vituo na katika matawi ya Chama cha Mapinduzi.
Umesema kitu kwamba hata vitambulisho vya NIDA vinatumika katika uandikishaji huu, na kwa mtu ambaye yuko nje ya Zanzibar hajui tofauti baina ya kitambulisho cha Mzanzibari na kitambulisho cha NIDA na ipi mipaka yake. Hebu tuelezee kwa nini ikawa umetia shaka katika jambo la vitambulisho vya NIDA.
Kuna kitambulisho cha taifa, hicho ni kitambulisho cha Tanzania NIDA, kitambulisho cha taifa ambacho hicho hakihusiki katika uandikishaji wa daftari la Zanzibar. Kitambulisho cha Zanzibari mkaazi ndio hicho kinachotumika katika kusajili wapiga kura kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo kuna tofauti. Ukiwa na NIDA maana yake hicho ni kitambulisho ambacho hakihusiki. Uandikishaji wa daftari, kitambulisho kinachotambulika na uandikishaji ni kitambulisho cha Zanzibari mkaazi, yani ZNID. Yes. Kwa hiyo kuna hivyo vitambulisho vinavyotolewa na wenzetu kutoka bara takriban walio wengi ndio wanaopewa hivyo vitambulisho kwa ajili ya kujiandikisha.
Na
Na hapa binafsi nimejenga dhana kwamba wale wote ambao waliandikishwa katika daftari, katika utafiti wangu binafsi niliofanya, Wale waliojiandikisha katika daftari la wapiga kura kwa upande wa bara ambao hawana sifa ya kujiandikisha katika daftari la Zanzibar, wote wale sasa wanarudia tena katika vituo na kuandikishwa katika daftari hili la Zanzibar.
Unakusudia kusema kwamba wapiga kura wa uchaguzi wa Tanzania, uchaguzi wa rais wa Tanzania ambao wapo Zanzibar, kwa maana watu kutoka upande wa bara ambao walishaandikishwa katika daftari la uchaguzi la Tume ya Taifa ya Uchaguzi au Tume Huru ya Uchaguzi ya Tanzania, hawa hawa ndio ambao sasa wajiandikisha tena katika daftari la Zanzibar. Ndio kusema hicho.
Ndicho tunachokibaini sasa kinachoendelea, kwa sababu Zanzibar wapo wale ambao hawana sifa za kujiandikisha katika daftari la Zanzibar, kwa maana sio Wazanzibari na hawajapata ile sifa ya kuwa ni Wazanzibari na hawajatimiza miezi 36 katika maeneo yao wanayoishi. Wale ni kwamba wale wanaruhusiwa kujiandikisha katika daftari la Muungano tu, hawaruhusiwi kujiandikisha katika daftari la Zanzibar. Sasa kinachoonekana na wale, kwa sababu ishaandikishwa daftari la NEC tayari lishapita Zanzibar. Sasa inavyoonekana wale wanarudi tena kujiandikisha katika daftari hili la Zanzibar kupitia hivyo vitambulisho vinavyogaiwa kama njugu katika matawi ya CCM. Sasa hilo ni jambo la pili.
Naam. Pili.
Jambo la tatu linaloendelea ni kuwa inavyoonekana kwamba kadiri zoezi linavyoendelea, inaonekana Tume ya Uchaguzi inapoteza udhibiti wa kudhibiti daftari, na inaonekana zaidi wakuu wa wilaya ndio walio na udhibiti wa kuandikisha daftari katika vituo vya uandikishaji wa wapiga kura. Kwa hiyo hicho ndicho kinachoonekana kadiri daftari linavyoendelea, inaonekana Tume ya Uchaguzi inashindwa na udhibiti wa kudhibiti daftari, na inavyoonekana kwamba wakuu wa wilaya sasa wanaonekana kuvinjari kwamba wao ndio wanaonekana zaidi katika maeneo ya vituo vya uchaguzi kusimamia daftari na kufanya harassment mbalimbali katika maeneo ya vituo vya uandikishaji.
Tena kwa mtu ambaye hana uzoefu wa mambo yanavyoendelea hapo Zanzibar, mkuu wa wilaya yeye ni nani? Ni mtu kutoka chama cha siasa? Ni mtu kutoka, maanake kwa nini ikawa wakati ni mkuu wa wilaya nyinyi mna hofu?
Bahati nzuri Zanzibar, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wote ni makada wakubwa sana wa Chama cha Mapinduzi. Na katika hilo kwa kweli wengine hata mfano katika mkuu wa wilaya hii tunayozungumza, mkuu wa wilaya Magharibi A, ndugu Sadifa maarufu Sadifa, yeye jana alikuwa na uniform kabisa za Chama cha Mapinduzi zile zenye majicho yale ya wenye viti, mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa CCM. Yeye anakuwa akipita katika vituo na mauniform yake hayo hayo, anapita wazi wazi bila kificho chochote, anapita katika vituo vya uchaguzi vya uandikishaji wa uchaguzi na kutoa maamri na kufanya vile anavyojisikia kufanya. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo linaonekana.
Naam.
Jambo jingine ni kwamba katika mkoa huu wa Magharibi, katika wilaya hii ya Magharibi A, jana usiku wa kuamkia leo kulipita vitendo vya uvunjifu wa amani. Ni kwamba kuna magari yale tunaosema magari ya vikosi yalipita katika matawi ya chama cha ACT Wazalendo na kung'oa milingoti ya bendera na kuondoka na bendera hizo. Kuna matawi, jumla ya matawi 6, milingoti yake imekatwa na wa kuondoka na bendera pamoja na milingoti. Jambo hili tayari tumeshaliripoti katika vituo vya polisi na kupata RB kwa ajili ya uchunguzi zaidi na polisi kuchukua hatua. Kwa hiyo jana, usiku wa jana kuamkia leo, kwa sababu leo ni siku ya mwisho ya uandishi wa daftari katika wilaya ya Magharibi A, vitendo hivyo kwa kweli vinaendelea na tunashuhudia katika vituo mbalimbali, kwa kweli kuna harassment nyingi sana zinafanywa.
Yote haya ambayo umeeleza Bwana Omar Ali Shehe, ni yote tunaweza kusema kwamba ni matukio hasi kwa upande wa chama chako, na inamaanisha pengine kwamba mmeshashindwa kuweza kudhibiti au tuseme kuandikisha watu wenu katika daftari. Ndivyo unavyokusudia hivyo?
Sisi hatusemi kwamba tayari tumeshashindwa. Watu wetu wanaandikishwa kwa Unguja, kwa sababu Unguja hakuna tatizo la watu kukataliwa kwa sababu ya alama za vidole pamoja na vitambulisho kutokusoma. Kitu kikubwa kwa Unguja tunachokilalamikia ni kuingizwa katika daftari watu ambao kwa kweli hawana sifa za kuwa ni wapiga kura kwa upande wa Zanzibar, hasa watu kutoka bara na wengine ambao wako chini ya umri wa miaka 18. Na jambo hili msingi wake ni ile kutolewa kwa vitambulisho vya Zanzibari, kutolewa kwa vitambulisho vya Zanzibari mkazi kwa watu ambao hawahusiki. Kwa hiyo sisi kama chama tunasimamia na tunaendelea kufuatilia, na hoja ni kuhakikisha kwamba daftari hili linakuwa ni daftari ambalo liko safi, lakini kadiri siku zinavyokwenda, daftari hili linaloendelea kuandikishwa linaonesha kwamba halitokuwa ni daftari ambalo ni daftari ambalo ni la kuaminika, ni daftari ambalo litakuwa limejaa watu wasiohusika, ni daftari ambalo kwa kweli litakuwa ni daftari lililojaa uchafu, uchafu ambao utapelekea uchaguzi wetu kuwa na dosari kubwa sana na kutia doa dosari uchaguzi unaokuja.
Kama hali ni hiyo, msimamo wa chama chako ni upi? Mtashiriki uchaguzi ambao matayarisho yake ndio hayo ambayo unataja wewe binafsi hapo saizi?
Sisi msimamo wa chama chetu bado hatujatoa msimamo wa chama chetu kwamba tutashiriki au hatutoshiriki, lakini tunachosema kwa sasa tunapigania, msimamo wa chama sasa hivi ni kwamba tunapigania mageuzi yatakayofanya uchaguzi uwe huru na wa haki.
Lakini kwa msingi upi, Bwana Omar Ali Shehe, wakati ikiwa daftari liko hivyo? Mnapigania kitu gani katika kufanya uchaguzi huru na haki wakati daftari tunasema liko hivyo?
Kuna mambo ambayo tunayapigania na nadhani mambo ambayo tunayapigania yako wazi. Moja ni kubadilishwa kwa sekretarieti ya Tume ya Uchaguzi. Mbili ni kuhakikisha kwamba watu wote ambao wana sifa za kuandikisha, watu ambao wana sifa waandikishwe na waliokuwa hawana sifa watolewe katika daftari la kupiga kura. Na jambo la tatu ni kwamba uchaguzi wa siku mbili, uchaguzi wa siku mbili, kwa sababu tunaamini kwamba haya yote yanayofanywa yanafanywa kwa ajili ya uchaguzi wa siku mbili, kwamba siku ya kwanza wapige watu alafu watu wao warudi tena, kwa sababu kinachoonekana sasa hivi ni kwamba inatengenezwa namba. Inawezekana watu hao, lakini inatengenezwa namba kwa ajili ya kwa hivyo uchaguzi wa siku mbili mantiki yake hasa ndio haya yanayoendelea, haya ndio yanayoashiria kwa kile tunachokizungumza kwamba uchafu wa uchaguzi wa siku mbili, haya ndio matokeo.
Mambo yote yanafanyika wakati Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inaundwa pamoja pia na maafisa kutoka chama, makamishna kutoka chama chenu, na tunatarajia pengine panakuwa mawasiliano baina yenu nyinyi kwanza na tume kwa ujumla wake upande mmoja, na upande mwingine baina yenu na makamishna wa chama chenu ndani ya tume hiyo. Mambo yakoje hata baada ya kuwepo katika mazingira kama hayo?
Sisi tunachokichukulia ni kwamba makamishna wetu na makamishna walioko huko wote ni Tume ya Uchaguzi. Jambo hili sisi tunalichukulia kwamba ni tatizo na ni changamoto la Tume ya Uchaguzi kwa ujumla wake, bila kuangalia kama kuna makamishna wetu au kutokuwa na makamishna wetu. Tunachosema kwamba tume inaonekana kwamba inapoteza udhibiti wa suala la wapiga kura, na hili ni kosa au haya ni mambo yao yote kwa ujumla wake. Sisi tuna chochote kinachotokezea, sisi tunawasiliana na uongozi wa tume kwa ujumla wake. Hatusemi kwamba tunawasiliana na makamishna wetu, kwamba so tume ina mwenyekiti na katibu wa tume ya uchaguzi na inao makamishna. Kwa hivyo sisi kama chama tunawasiliana na tume kwa ujumla wake.
Na tume na wajibuni?
Tume haina majibu kwa sababu kama unavyojua, mwanzo kabisa tulitaka sisi kama chama chetu kionane na uongozi wa tume ya uchaguzi, tuonane na tume ya uchaguzi. Lakini bahati mbaya, na yote ilikuwa ni kuyazungumza haya ambayo leo yanajitokeza. Kwa bahati mbaya sana tume ya uchaguzi ilitukatalia kuonana naye. Kwa hivyo sisi tunaendelea kuwasiliana katika njia hizo hizo na kupitia vyombo vya habari na njia ambazo kila njia tunaweza kuwafikia tunafikia, lakini tume ilikataa kuonana na chama chetu kuyazungumza haya ambayo leo yanatokea.
La mwisho kabisa, Bwana Omar Ali Shehe, kupitia mikutano mbalimbali viongozi wa chama chako na hata wewe mwenyewe binafsi mmekuwa mkizungumzia uchaguzi huu kuelekea uandikishaji huu na uchaguzi utakapokuwa 2025, na mkiweka msimamo kwamba hamtokubali kujiri yale ambayo mnasema yalijiri katika chaguzi zilizopita huko nyuma, ambazo mnaamini kwamba upande wenu mlikuwa mnashinda, lakini kwamba hampewi nafasi ya kutawala. Matukio yote ambayo nazungumza hizi si mapya, yametokezea huko nyuma pia, na matokeo yake pia yakawa ni yale ambayo mnayataja nyinyi kwamba hayakuwa sawa. Lakini ni kama hapana badiliko yote upande wenu wala upande wa pili, ni yale kwa yale, ama vipi?
Hapana, mabadiliko yapo kwa sababu tunachukua hatua na tutaendelea kuchukua hatua. Hizi hatua tunazozungumza si kwamba ndio hatua zetu za mwisho. Hapana, tunachukua hatua na tutaendelea kuchukua hatua na zitakuwa ni hatua za wazi wazi. Kwa hivyo tunachukua hatua za kuzungumza, lakini baada ya hatua hii kuna hatua nyingine ambazo chama tutachukua katika kukabiliana na jambo hili, kwa sababu kama tulivyosema, hatutokubali mara hii aina yoyote. Licha ya kwamba daftari linaendelea, lakini tunasema kuna hatua ambazo kama chama tutachukua za kukomesha upumbavu huu unaoendelea kwa sasa.
Mpenzi msikilizaji, huyo ni Omar Ali Shehe, naibu katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo upande wa Zanzibar, akizungumzia uandikishaji wa wapiga kura, matayarisho kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025 mwaka huu. Sana kuungana nasi, naitwa Mohamed Khelef, asante sana.